Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wan nasiril haqqa bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa ba'd. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa taufiki ya kukusanyika katika hadhara hii, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki ili mikusanyiko yetu hii izidi, lakini pia atupe ikhlas. Yote haya tuyafanye kwa kutaka radhi zake. Tumekusanyika hapa, lakini sababu kubwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume wa rehma ambaye ameletwa kwetu hali ya kuwa ni rehma. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na hatukukupeleka ewe Muhammadi ila hali ya kuwa ni rehma kwa walimwengu. Rehma hii msingi wake mkubwa ni watu kuishi vizuri, jamii kuishi kwa amani, kwa upendo. Na ili kuweza kuishi kwa amani na kwa upendo ambako kutapelekea maisha kuwa mazuri, sheria aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yenye upendo na amani, yenye kila aina ya maslahi ndani yake, lakini kupiga vita kila lile ambalo lina madhara ndani yake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaharamisha mambo yakawa ni haramu kuyatenda, yale yote yenye madhara. Kila ambalo Mwenyezi Mungu amelikataza, basi ukifuatilia utakuta ndani yake kuna madhara. Mfano, watu wamekatazwa kunywa pombe na kutumia kila kile ambacho kinalevya, kinaivuruga akili. Lakini ukiangalia utakuta ni kwamba mtu ili maisha yako yaende vizuri, basi akili yako iwe salama. Huwezi kupanga mipango yako kama itakuwa akili haiko salama. Huwezi ukafanya biashara zako na kazi zako nyingine zote ambazo zinakusaidia katika maisha yako kama akili yako ina matatizo. Ndio maana ukaharamishwa ulevi ili akili ziweze kukaa vizuri. Lakini maulevi mengi si akili tu, bali yanadhuru hata afya ya mwili. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hajaharamisha pombe akasema, yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafiu linnas. Wanakuuliza hao pombe na kamari, waambie katika pombe na kamari kuna madhara makubwa sana na manufaa kidogo kwa watu. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, na madhara yao pombe na kamari ni makubwa sana kuliko manufaa yao. Faida ya pombe na kamari ni ndogo sana kuliko madhara yanayopatikana.
Ukiangalia na ukafuatilia faida gani inapatikana katika pombe, hutokuta zaidi ya kwamba labda mtu akiuza pombe apata hela basi. Faida gani yapatikana katika kamari? Ni kwamba mtu aweza akafusa akapata chochote, lakini sasa madhara yanayopatikana ni makubwa sana, madhara ya kiakili ambayo ndio hasa msingi mkubwa. Mtu anayezoea sana ulevi, akili yake huwa haifanyi kazi vizuri, na ndio maana utakuta kwamba kila zama zinavyokwenda watu wanagundua maulevi ambayo ni hatari kwa akili za watu. Huko nyuma ilikuwa hakuna ulevi wa kutumia cocaine, lakini kwa miaka ya karibuni hii umetokea ulevi huo, mtu akiutumia anakuwa mgonjwa kabisa, asipopata basi ni mgonjwa mpaka apate, na kila akipata azidi kuathirika, kiasi kwamba mtu maisha yake yote anachofikiria yeye apate tu ule ulevi, hafikirii kufanya kazi ajalie familia, na kama hana familia hafikirii kabisa kupata familia, hafikirii kupata kufanya kazi ya kipato ambayo itaendeleza uchumi wake, ambayo itasaidia jamii. Yeye anachofikiria apate ulevi tu, atumie, ajisikie raha. Na ndio utakuta kuna majumba yaliyokuwa na watu wa namna hiyo, umaskini unaingia katika familia, kwa sababu mtu kila anachokikuta ndani anachukua akauze ili akapate ulevi. Angalia madhara ya ulevi yalivyo. Angalia sasa hivi tumegawa sisi wanadamu, kuna ulevi halali na ulevi haramu. Bangi, cocaine, mirungi, huu ni ulevi haramu huu. Lakini bia, wiski, huu ni halali. Hakuna ulevi ulio halali, wote ni haramu na wote una madhara, hakuna usiokuwa na madhara. Angalia mtu anayezoea kunywa pombe kali, matokeo yake ni maini, mapafu kuharibika. Ndio maana hata baadhi ya maradhi ambiwa, bana, ukiwa nayo haya usitumie ulevi, usinywe pombe aina yoyote. Manake ni kwamba pombe kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake kuna madhara makubwa. Na kamari pia ina madhara makubwa. Mtu kucheza kamari basi unaweza ukafukarika. Wengi wanaocheza kamari hawatajiriki, ila wanafukarika, wanaingia ufukara. Bado kuna kupigana, mtu anaweza akafuswa asikubali, watu wakapigana, akatiana ngumi. Alhasil, Uislamu lolote ulilolikataza basi umelikataza kwa sababu ya nini? Ndani yake kuna madhara makubwa. Uislamu umekataza watu kusengenyana, ukaa ukamsema mwenzako vibaya, lakini ni kwamba kusengenya ndani yake pia kuna madhara, kunajenga chuki kati ya watu, kunajenga kudharauliana kati ya watu. Na sasa kibaya zaidi, hakuna kitu kibaya kama kuwasengenya wanawazuoni. Tunaambiwa luhumul ulamai masmuma, nyama za wanawazuoni ni zenye sumu. Watu wa ilmu nyama zao zina sumu, sababu ukimsengenya mtu ni sawasawa na kula nyama yake. Ndio kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokataza kusengenyana, akasema wala yaktab ba'dukum ba'dha, maana msisengenyane. Alafu akasema ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita, hivi anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake hali ya kuwa amekufa? Kwa maana vile ukimsema vibaya mtu na ukamsengenya kana kwamba kafa, sasa wakatakata nyama yake waila.
Sasa ndio wakasema kwamba luhumul ulamai masmuma, nyama za watu wa ilmu ni zenye kutiwa sumu. Na watu wa ilmu sasa hivi ndio wasengenywao sana kuliko watu wote. Akionekana mtu ni mwalimu wa dini, akionekana mtu ni imamu wa msikiti, akionekana mtu ana taaluki na mambo ya kidini, basi huyo ndo asemwaye sana, atatafutiwa kila sababu aseme jambo ambalo akilifanya mtu mwingine hasemwi, lakini kwa yeye itakuwa ni hatari, atasemwa kwelikweli, watu watakaa watamsengenya kwelikweli. Lakini hii ni ile maneno yale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema istainu ala injahi alhawaiji bilkitmani fa inna kulla dhi ni'matin mahsuda. Hapa ndo nilipotaka mimi sema kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Sasa ukimkuta mtu ana neema kama hiyo ya ilmu, ana neema ya kwamba umri wake anautumia kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni neema kubwa sana kuliko hizo neema zote. Kwa sasa huyu sasa ndo anayehusudiwa sana. Bado vile vile kuna na sheitani naye kuwatia motoni. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Sheitani siku zote anakilingania kikundi chake kiwe ni katika watu wa motoni. Kwa sasa ikishakuwa kumdhereu na kumchukia mtu wa ilmu, mtu anayefanya kazi ya dini, ikishakuwa ni katika madhambi makubwa sana, basi na sheitani naye ndiko anakowavuta sana watu huko, ili akawaingize huko wende motoni. Kwa ukishaona tu kwamba mtu ana tabia ya kuwasema sema watu wa ilmu, mtu ana tabia ya kuwasema sema viongozi wanaotumikia dini, wewe ujue shetani kishafanikiwa kumvuta kwenye njia yake, na kama hatofanikiwa kujinasua kutoka katika njia hiyo, basi huyo jua atapata mwisho mbaya. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia kuna aliman au mutaalliman au mustami'an au muhibban wala takun khamisan fatahlika, kuwa mjuzi wewe mwenyewe au kuwa msikilizaji mwenye kujifunza au msikilizaji au muhiba au mpenzi. Ingawa inasemekana kwamba hii ya nne hii au muhiba hii ni ziada kutoka kwa sahaba Ibn Mas'ud, maneno yake hayo yasema hivyo na yasema ni ya Mtume pia sallallahu alaihi wasallam, kwa vyovyote iwavyo. Lakini kuwa mpenzi, usiwe mtu wa tano. Mtu wa tano maana yake mwenye kuchukia. Kuwa mwenye kuwapenda hawa wanaojifundisha, wanaosoma dini. Kuwa mwenye kuwapenda hawa wanaofundisha dini, wanawazuoni wanaosimamia mambo ya dini, wanaotoa fatwa, wanaoswalisha misikitini. Kuwa mwenye kuwapenda hata wasikilizaji wanaopenda kusikiliza mambo ya kielimu. Usiwe mwenye kuchukia, utaangamia. Kwa ndugu zangu, kuwachukia watu wanaofanya kazi za dini ni kujiangamiza wewe mwenyewe, wajielekeza motoni bila kujua maskini. Lakini kinachokupelekea hivyo ni hasadi. Kwa nini huyu ndio anafanya mambo ya dini?